Diani, kaunti ya Kwale.
Naam, kutoka Kwale tuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo wanasema siku moja ndani ya siasa ni kama zaidi ya karne moja. Msemo huu unazidi kupata maana zaidi kutokana na mabadiliko ya siasa kila uchao katika eneo la Gusii. Hii ni kufuatia kugura vyama kwa wanasiasa kadhaa walioasi vyama vyao vya awali. Wa punde kutangaza msimamo hadharani ni aliyekuwa gavana wa Kisii James Ongwae aliyeasi ODM na kujiunga na UDA. Crispin Otieno anaangazia sura ya siasa katika kaunti ya Kisii.
Taifa la Kenya ni mojawapo ya mataifa ulimwenguni ambapo siasa hurindimwa kila kuchao. Mara nyingi vijana hupoteza maisha yao wanapopigania viongozi wao kutokana na msimamo wao wa kisiasa. Ni shughuli ambayo mara nyingi hushamiri mbwembwe ya aina yake iwapo matakwa yako yanazingatiwa ipasavyo ndani ya chama chako. Katika siasa za kaunti ya Kisii tangu uchaguzi wa mwaka 2022, mabadiliko makubwa yameshuhudiwa. Kabla ya uchaguzi wa mwaka jana, haya ndiyo matamshi yaliyokuwa yake aliyekuwa gavana wa Kisii James Ongwae, naye aliyekuwa mwakilishi wa kike Kisii Janet Ong'era, wakati huo wakiwa wandani wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga.
And I will serve Raila Amolo Odinga to eternity. I would not even think, I would not even imagine, I would not countenance the fact that anybody can even think that I can think otherwise, that I would join something called UDA.
Kwa hivyo baba wetu tunasema, unasikia vile wanasema ndio, wewe ndio umetosha. Sisi tunakupenda hapa Kisii na tutajua hivi karibuni wewe ndio utakuwa rais wetu ukishirikiana na Ongwae.
Mzee Ongeri amesimama hapa. Sisi si watu wa hoja hoja. Sisi ni watu tunajua pahali tunaenda.
Ongwae ambaye alionekana mfuasi mkubwa wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga ni moja tu kati ya wanasiasa wengi waliojiunga na vyama pinzani na kuacha wafuasi wao njia panda. Kwa sasa Ongwae ni mfuasi sugu wa chama cha UDA na ni mwanachama wa milele katika chama hicho. Jumatatu katika eneo la Mosocho, Kitutu Chache Kusini, Ongwae kwa mara ya kwanza alijitokeza wazi katika hafla ya chama cha UDA na kutangaza bayana msimamo wake.
You know what they say about politics? They say that politics is the art of the possible. They say that politics has no permanent friends or permanent enemies. They also say that politics is about interests.
Lakini si Ongwae tu, aliyekuwa mwakilishi wa kike kaunti ya Kisii Janet Ong'era pia akijipata katika hali kama hii baada ya kuasi vyama vyao, pia amefungua ukurasa mpya ya kisiasa na kuungana na waliokuwa mahasimu wao. Wakati huu lugha ni tofauti na ilivyokuwa miezi michache iliyopita.
Sema nashukuru sana kwa vile mmetukaribisha kwa chama ya UDA, na nataka kuhakikisha tutakuja hapa tushirikiane, tufanye kazi ndio chama yetu iwe na nguvu hapa Kisii.
Mi mwenyewe vile nimeingia hapa na Janet Ong'era na wengine, yangu ni kuwaambia kwamba hapa Kisii lazima next elections 2027, hii mambo ya kusema 60 70% hatutaki kusikia hapa. Hatutaki kusikia 80%. Tunataka kusikia UDA hapa Kisii iko 90 or 100%.
Hali hii mara nyingi huwaacha wafuasi wao pia kutokuwa na la kufanya ila kumfuata kiongozi wao anakoenda. Kwa upande mwingine, seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka ambaye pia alikuwa mwandani wake wa karibu gavana wa sasa kaunti ya Kisii Simba Arati, pia amechukua mkondo tofauti miezi mitatu baada ya kuchaguliwa rasmi.
We will guide you, we will advise you, but if you don't listen to us, we will walk away and we'll start planning how we are going to remove you from power, whether you say you have money or you have no money.
No noise for the politician. Please give me room to work for the people. I cannot engage In the business of you waging war in your clans. I'm not targeting any clan.
Mwisho wa kwisha, vijana na wafuasi wa kisiasa wakishauriwa kutoweka siasa rohoni, ila misimamo hiyo mikali ya kisiasa mara nyingi ni kwa muda tu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Tukiachana na siasa za Kisii, tuelekee kwa majirani wao katika kaunti ya Nyamira.